Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Hujambo ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Julai 30, 2023, siku ya asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa habari zilizopewa kipaumbele. Linaanza na habari inayosema kampeni ya Samia yaibua vitendo vya ubakaji wa watoto. Kampeni ya Samia yaibua vitendo vya ubakaji kwa watoto. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina ndani ya gazeti lako la Nipashe. Lakini kwenye ripoti maalum, uchafu wa vyoo unavyohatarisha maisha ya wanafunzi. Uchafu wa vyoo unavyohatarisha maisha ya wanafunzi. Hiyo ni habari nayo inapatikana kwa kina kwenye gazeti la Nipashe. Lakini dini na siasa, hiyo ni habari kuu kwenye gazeti la Nipashe. Dini na siasa, Chadema ya mjibu msajili wa vyama. Dini na siasa, Chadema ya mjibu msajili wa vyama. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Nipashe. Lakini kuna habari inayosema ahukumiwa kunyongwa hadi kufa kwa kumuua mwanafunzi UDOM. Mtu mmoja ahukumiwa kufa kunyongwa hadi kufa kwa kumuua mwanafunzi wa UDOM. CCM yakoleza moto uwekezaji bandari, yaonya udini na ubaguzi. Huyo ni Chongolo, aonya udini na ubaguzi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kuachana gazeti la Nipashe, tuangazie gazeti lako la Mwananchi. Linaanza na habari inayosema kesi ya uwekezaji, serikali yaweka pingamizi ICSID. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwananchi. Serikali yaweka pingamizi ICSID. Lakini mapya kifo cha ofisa wa TRA. Mapya yaibuka kifo cha ofisa wa TRA. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwananchi. Chadema wakerwa na vikwazo vya biashara mipakani. Chadema wakerwa na vikwazo vya biashara mipakani. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 5. CCM ni bandika bandua yajibu hoja za bandari. CCM ni bandika bandua yajibu hoja za bandari. Mtindo wa malezi watajwa ongezeko watoto kujiua. Mtindo wa malezi watajwa ongezeko watoto kujiua. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kuachana gazeti la Mwananchi, tuangazie gazeti lako la Habari Leo na lenyewe kwenye kurasa zilizopewa kipaumbele linaanza na habari inayosema serikali yachukua hatua uzalishaji takwimu. Serikali yachukua hatua uzalishaji takwimu, bandari ya Kibirizi kuibeba Burundi. Hiyo ni habari inayosema bandari ya Kibirizi kuibeba Burundi. Chongolo tusijibu matusi bandari. Chongolo tusijibu matusi bandari. Ataka mabadiliko makubwa masoko, uegeshaji taka Dar es Salaam. Hiyo ni habari endelea ukurasa wa pili. Lakini Majaliwa anadi uwekezaji, Majaliwa anadi uwekezaji. Auawa kwa kukatwa kichwa akichuma mboga. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Auawa akikatwa kichwa akichuma mboga. Lakini Mpango ataka wanawake zaidi mafunzo ya usalama. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Mpango ataka wanawake zaidi mafunzo ya usalama. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari inayosema dereva atumia muziki kurubuni wanafunzi achunguzwa. Dereva atumia muziki kurubuni wanafunzi achunguzwa. Hiyo ni habari endelea ukurasa wa 4. Lakini kwenye michezo kwenye gazeti lako la Habari Leo linaanza na habari inayosema Bangala aipa uzito Azam. Bangala aipa uzito Azam. Lakini bara Zanzibar kuumana CECAFA vijana wanawake. Bara Zanzibar kuumana CECAFA vijana wanawake. Kramo rekodi zimenileta Simba. Huyo ni Kramo asema rekodi zimenileta Simba. Lakini bado kuna habari inayosema Mgunda apewa vijana wanawake Simba. Mgunda apewa vijana wanawake Simba. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina ukurasa wa 23. Lakini kwenye burudani, TCRA yazuia wimbo wa Nay wa Mitego. TCRA yazuia wimbo wa Nay wa Mitego. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 21. Na kuachana gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za michezo, tunaangazia gazeti lako la Wananchi na lenyewe linaandika habari inayosema Mayele imebaki story. Hilo ni gazeti la Wananchi, gazeti la michezo, Mayele imebaki story. Lakini huko kambini Yanga kama vita, mastaa wanapasua kichwa kocha. Mastaa wampasua kichwa kocha. Mahop akabidhiwa jezi ya Mayele. Mahop akabidhiwa jezi ya Mayele. Skudu Aziz Ki wa Mkuna Gamondi.
Skudu Aziz Ki wa mkuna Gamondi. Hilo ni gazeti lako la michezo, gazeti la Wananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kwenye gazeti la Mwanaspoti na lenyewe linaanza na habari inayosema Simba unyama mwingi umeanza. Simba unyama mwingi umeanza. Matola ampa madini Luisi, mastaa wapiga zoezi la mwisho. Lakini kwani ligi inaanza lini? Kwani ligi inaanza lini? Yanga ya nasa striker mpya yamtambulisha usiku. Gamondi ampiga tizi la maana kambini. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Lakini sababu muhimu, umuhimu wa ukarabati kwa Mkapa. Sababu umuhimu wa ukarabati kwa Mkapa. Bangala amngoa mtu Azam. Bangala amngoa mtu Azam. Lakini Messi kurudi Nou Camp. Messi kurudi Nou Camp. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mwanaspoti, tuangazie gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa. Linaanza na habari inayosema Tundu Lissu amkumbuka Magufuli, ahidi kwenda kumwombea dua Chato. Huyo ni Tundu Lissu amkumbuka Magufuli, ahidi kwenda kumwombea dua Chato. Lakini wanasiasa hawaaminiki. Hiyo ni habari imeandikwa kwenye gazeti lako la Mwanahabari, wanasiasa hawaaminiki. Lakini chuo cha ulinzi cha taifa chapewa changamoto. Chuo cha ulinzi cha taifa chapewa changamoto. Serikali yafungua milango sekta binafsi uwekezaji usafiri wa treni. Serikali yafungua mlango sekta binafsi kuwekeza usafiri wa treni. Kinana kusaka ufumbuzi bei ndogo ya pamba. Kinana kusaka ufumbuzi bei ndogo ya pamba. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kurasa za nyuma za michezo kwenye gazeti la Mwanahabari, kuna habari inayosema Mayele atua Misri kifalme kujiunga na klabu ya Pyramids. Mayele atua Misri kifalme kujiunga na klabu ya Pyramids. Lakini Yanga yashinda 10-0 mechi ya kirafiki Kigamboni. Yanga yashinda 10-0 mechi ya kirafiki Kigamboni. Azam FC mabingwa ligi ya vijana under 17. Azam FC mabingwa ligi ya vijana under 17. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kuachana gazeti la Mwanahabari, tuangazie gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge kwa asubuhi ya leo. Linaanza na habari inayosema Profesa Mkenda aitaka taasisi ya elimu watu wazima kujikita kwenye majukumu mahususi. Profesa Mkenda aitaka taasisi ya elimu watu wazima kujikita kwenye majukumu mahususi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini Majaliwa akutana na wawekezaji. Ni kampuni nne kubwa zenye nia ya kuwekeza nchini nyanja tofauti ikiwemo utengenezaji na vifungashio vya gesi. Awahakikishia mazingira salama mitaji yao. Hiyo ni habari ya uwekezaji. Huyo ni Kassim Majaliwa. Hiyo ni habari kwenye kurasa za Wamachinga, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini sekta binafsi yakaribishwa kuwekeza usafiri wa treni. Kinana kusaka ufumbuzi bei ndogo pamba na uvamizi wa tembo. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Wamachinga. Lakini tukiangazia kurasa za nyuma za michezo na burudani kwenye gazeti la Wamachinga, kuna habari inayosema Yanga yasajili mshambuliaji mpya Mgana. Yanga yasajili mshambuliaji mpya Mgana. Yanga yasajili mshambuliaji mpya Mgana. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Wamachinga. Wakaguzi wa kafu watua da kuitathmini Tanzania wenyeji wa AFCON 2027. Wakaguzi wa kafu watua da kutathmini Tanzania wenyeji wa kafu 2027. Lakini Yanga ya muuza Bangala kwa Azam FC. Yanga ya muuza Bangala kwa Azam FC. Azam asaini miaka miwili. Huyo ni Bangala auzwa na Yanga ndani ya Azam, sasa asaini miaka miwili. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Wamachinga ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikivu mwema na kwaherini, asubuhi njema.